Kwamba serikali imesitisha mpango wa kubinafsisha viwanda vya sukari vya umma ambavyo vinayumbayumba. Japo mtazamaji, ni uamuzi unaoonekana kama ndoana ya mapema ya kuwanasa wapiga kura katika maeneo ambayo yanakuza miwa kuelekea upande wa Ruto mwaka 2027. Rais William Ruto aliyezungumza huko Malava katika kaunti ya Kakamega, aidha amesema madeni ya takriban shilingi bilioni 60 yanayodaiwa kampuni hizo basi yatafutiliwa mbali. Lakini swali ni je, serikali itapata wapi fedha za kulipa deni hilo ilhali hazijaweka katika makadirio ya bajeti ya mwaka huu? Mwanahabari wetu Zakias Mwasame anadadisi.
Rais William Ruto aliendeleza uzinduzi wa ujenzi wa barabara wakati huu akiwa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.
Wa barabara.
Alipopanda jukwani, rais alionekana kuwafurahisha wenyeji pamoja na viongozi wa magharibi alipofichua kuwa donda sugu la ubinafsishaji wa viwanda vya sukari sio tu eneo la magharibi bali katika taifa zima umefutiliwa mbali.
Kuna watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya.
Mheshimiwa amesema.
Rais vilevile akiongeza kuwa kiasi kikubwa cha fedha kitawekwa katika ulipaji wa madeni ya kampuni hizo za sukari.
Na tuko na deni bilioni 60. Na nimesema hiyo bilioni 60 serikali ya Kenya tutachukua na tutaiondoa katika vitabu ya kampuni zetu za sukari.
Swala hilo lilikuwa limezua tumbo joto, huku baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakipinga hatua hiyo hadharani.
The last thing you can ever imagine is to sell and privatize Nzoia Sugar Company. Hatuwezi uza urithi kwa sababu ya matumbo yetu.
Viongozi walioandamana na rais walimtaka kutumia mbinu zote zozote zile ili kukomesha maandamano ya mrengo wa Azimio ambayo yamepangwa kurejelewa Jumanne wiki kesho.
Vile tulivyo hapa ndiyo maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba.
Zakius Masame, NTV, Malava, katika kaunti ya Kakamega.
The shortest time possible. Within
Mtazamaji wangu.